Kwingineko, muungano wa wamiliki wa baa, mikahawa na maeneo mengine ya burudani katika kaunti za Embu na Kirinyaga sasa wanaitaka serikali kuzingatia kufungua maeneo hayo bila mapendeleo, kuhakikisha pia wanaendelea kujipatia riziki kipindi hiki cha korona. Muungano huo unadai wamiliki wa maeneo ya burudani wameendelea kukadiria hasara kwa muda wa miezi 4 sasa tangu maeneo hayo kufungwa tangu janga la korona kuanza kuonyesha makali yake.
Nĩtũnyitithanĩtie Bomet nĩ gũgathio tondũ tũrenda andũ aitũ mambe mone.
Rũni nikenda arute wira ucio kuria kwa vingi.
Twĩna mathĩna matatũ kana mana.
Wazo letu kuu ni kusema kwamba serikali ije ituokoe kidogo, angalau hata kama watatupa masaa 2 ama 3 ya kufanya kazi, ili nasi tuweze kukabiliana na hili janga la COVID-19, tukiwa ambao tunafanya kazi kidogo ili angalau tupate unga.
Baa zetu zile tuko nazo ni mingi sana, tuko na 2,680 na zile ziko bar and restaurants ni kama kitu kama 20. So unaona zile ndogo zile on bars ni kidogo sana, ni mingi sana kuliko bar and restaurant. Na huko ndiko watu wamejaa, watu wamefanya kazi huko, lakini wamefunga na mpaka saa hii hakuna kitu serikali imesema.
Ningeomba serikali, nafanya kazi kama supervisor in one of the bars. Ningeomba serikali kutoka wakati iliweka lockdown, tukaambiwa sote tukae nyumbani, tunatimiza hiyo, lakini sasa sisi karibu tukufie kwa nyumba juu ya njaa. Mimi hata ukiniangalia hivyo, watu wale wananijua nimepoteza kilo 10 tayari. Kukiwekwa lockdown tena, mimi Uhuru utanipata kama nimepelekwa nyumbani nikiwa nimeisha. Sijazoea kuomba, mdosi wangu nimemuomba na yeye ananiuliza sasa, wewe unaitisha pesa, unaitisha pesa na pombe nimefungia, hata zingine zina expire kwa mbaa. Si kwanza Uhuru, tafadhali uhurumie sisi. Utuhurumie sisi sote ni watu wako. Ufungue baa ndio hata sisi tupate riziki ya kusaidia watoto wetu.
Government is wanted to increase the taxation of sorghum. And we know sorghum makes the keg beer. The keg beer, when it was brought to this country, and why it was brought is for that worker, low-income worker, where it costs 50 shillings a cup. If you add the tax today, and I'm praying with the government, if you add the tax today, we are going to go back where we were in 2015.